So I want to encourage everybody in this country that we are one people. Sisi ni kitu kimoja. And we must preach unity. We must preach staying together, working together. Mimi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ambaye yuko hapa akituongoza, tulikaa siku 42 kule Serena tukizungumza na Wakenya ili utulivu urudi katika Kenya hii. Utulivu ambao ulikuwa umevurugwa na ukabila. Tulikaa pale tukizungumza na Kofi Annan, tukizungumza na Mkapa, tukizungumza na Graca Machel, mke wa Nelson Mandela. Tukawa pale tukisema usalama wa Kenya ni umoja, sio ukabila. Ni mambo ya kuhuzunisha sana kuona viongozi wengine wanaamuka kila siku kuhubiri ukabila. Huo mtindo utafurahisha wachache kwa muda, lakini hautafua dafu. Utafurahisha wachache kwa muda, lakini hautafua dafu. Wacha kuweka Wakenya kwa magala ya kikabila. Nazungumza hivyo kwa sababu najua magala, silos, ya kuweka mahindi ama nini nini. Sisi ni binadamu, sisi ni Wakenya. Tunataka utulivu katika taifa letu. Haya mambo yote tunazungumza ya ukulima, this farming we are talking about, this IFAD programs, it cannot work without peace and stability. Wewe ona wale watu wanapigana huko Middle East. Hata ukiwa na airport ya kifahari haina maana kama watu wanapigana. Hata ukiwa na mabarabara za kifahari, watu wakipigana haina maana. Stima haitakuwa na maana. And this is why we must always ask ourselves, what is the economic value of peace? And mark my words very carefully. What is the economic value of peace? I'm not asking you what is the economic value of a road. I'm not asking you about what is the economic value of a dam. I'm not asking you what is the economic value of a railway or an airport. I'm asking you what is the economic value of peace. Without peace, everything else is a nullity, ni zero. Kwa hivyo wale wanahubiri ukabila, hata ukitafuta kura, wacha ukabila. Kwani wewe ukiwa mgonjwa na uende kwa hospitali hapa Eldoret Hospital, umepata ajali ya gari, utauliza daktari, kabla hujanipatia damu, niambie ni ya kabila gani? Haiwezekani. Yule mtu ambaye unashtumu kikabila, yale matusi ambayo unatoa kwa kikabila, labda damu ya huyo mtu ndio itakuokoa kwa hali Yako mahututi ukiwa kwa hospitali. Kwa hivyo tuepukane na siasa duni, siasa ya matusi, siasa ya kutoa vitisho, threatening, nini. No, it will not work. It will not work. 55, 56 million people in Kenya. All of them Kenyans. All of them citizens. All of them brothers and sisters. Na wewe kila siku unaamuka na ukabila. You will fail. And you will fail miserably. Na wale wanasema, oh, this is an election in one constituency is normal, a by-election. We've had about 10 by-elections. 10 by-elections. How many has UDA won? How many has ODM won? And how many have the other parties won? These are by-elections. Sio kitu ya kutisha mtu. Kama umetishika bwana, wewe toka hapa. Have courage. Yeah? Sisi ni Wakenya na haya maneno between now and 2027 there's a time ya kufanya campaign. And me, I'm very confident President William Ruto is going to prevail democratically kupitia kwa debe. Hakuna njia ingine, kwa sababu katiba yetu inasema mfanye nini? Mpige kura kutoka elections. That is how it's going to be. And we have always held elections on schedule. So these elections shall be held on schedule. All I can encourage you is that kuna watu ambao wamechukua IDs lakini hawajaenda kuchukua kura. Unangoja nani? Chukua hiyo kura, use it. That is how you determine your leadership from the grassroots to the top. Tulisema tutahifadhi katiba ya Kenya vilivyo. Na kuhifadhi katiba ya Kenya lazima tuwe na demokrasia. Na demokrasia ikifanyika utapata mshindi na yule amefanya nini? Ameshindwa. Tumekuwa na by-elections karibu 10 kwa muhula huu wa kwanza wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Katika hizo by-elections, UDA imeshinda by-elections karibu 6-7. Hata ikashinda ile ya Malava hapa na zingine Samburu wapi. ODM imeshinda by-election 3. Hawa jamaa wameshinda by-election 1. Shida ni nini? Iko shida? Hakuna shida hapo. Kwa hivyo hiyo ndio demokrasia. Matters climate change, hizi mambo, they don't understand sovereignty. Yeah, climate change and the impact, it does not know sovereignty. Ati hii ni taifa fulani. They don't know tribe. Hii mambo ya climate change haijui kabila. Yeah. Haijui region. Ikikuja na fujo itagonga kila mtu. So we must protect ourselves collectively as a community so that we provide an environment that can sustain our lives and sustain future generations. Kwa hivyo ni lazima tuzingatie sana haya maneno.
Mwana wa mbeli Musalia we, mwana wa mbeli ndeshekolero, mwana we, mwana wa mbeli ndeshekolero, mwana mbeli ni wina, mwana wa mbeli Mirono we, mwana wa mbeli ndeshekolero, mwana mbeli ni wina, mwana mbeli ndeshekolero, mwana mbeli ni wina, mwana mbeli Mudavadi we, mwana mbeli mwana mbeli ndeshekolero, mwana mbeli ni wina, mwana mbeli Ngeno we, mwana mbeli ndeshekolero, ndeshekolero, mwana mbeli ni wina, mwana mbeli ndeshekolero.
Makofi, makofi, makofi. Kila mtu makofi ya juu. Makofi. Our chief guest. Makofi. Kila mmoja. Ehe. Ngoja ile.
Wa heshima Dr. Musalia Mudavadi pamoja na viongozi, utuhifadhi na maradhi mabaya katika dunia kama hii, utupatie.
We have Mr. Israel aka Young Man. Makofi tafadhali anapokuja.
Secretary, ladies and gentlemen, mumekaribisha Musalia Uasin Gishu jameni. Hebu nione Uasin Gishu County, wapi makofi? Uasin Gishu, Mungu ametupenda sana. Iko kila made to die. It says God loves us. Mungu anatupenda. Kwa maana niliona bado.
Wapi farmers wenzangu nipe.
Thank you so much, our able MC, our chief guests. Thank you so much, our able MC, our chief guests. We join our chief guest to this memorable launch of this magnificent
Of this, and I'm happy to see the Cabinet Secretary for the Environment, Climate Change. It also requires affordability and
4, 3, 2, and 1. Makofi. Let's celebrate, let's celebrate. Tafadhali makofi, makofi, makofi. All right, there you go. Hebu ipeperushe, hebu ipeperushe juu. Hiyo kofia iko wapi? Kofia juu, kofia juu. Weka juu kabisa, vigelegele kidogo. I request now our deputy governors to kindly join them for a photo. And any other principal secretary present here. All right, IFAD Kenya, please. All right. I request now all the CC members from the various countries kindly join them from behind there. In them, have you joined? In them, please. Very quickly, very quickly.
Kwa hivyo we are facing the impact here for now, where frost and dryness is impacting on the crops, but we must also prepare because we could have flash floods. Na tunakumbuka juzi hapa ile mvua ilinyesha ikabomoa ile inaitwa nini? There was a small dam here in it, Solai ikaua watu. Kwa hivyo ni lazima tuwe tayari, and I want to assure you that through the early warning systems, the Ministry of Agriculture, the Ministry of Environment, and the department that deals with matters of disaster, they are collaborating very closely to be able to mitigate so that when the time comes, because it is going to come, we can have Minimal challenges. We also hope we can participate fully in desilting some of the dams so that they can take more water during this crisis. So again, through this arrangement, we talk to our partners like IFAD that please collaborate with us closely so that if there is that emergency intervention which will be required, we can again pull together very quickly to deploy resources and capabilities to help the people.
I have an initiative called Save a Life Initiative. We mobilized foodstuff worth 15 million, and the destination was Turkana County, and then Baringo, and then the other side of Laikipia. It was so good that we feel good when we give because God has blessed us. And we did it together with faith-based communities, together with professionals and the farmers. This time round, they might do it for us also, because from the way I see the farm, in fact, these farmers, they don't go to their farms during the day. Wanapitia usiku usiku, because you cannot help when you see the maize yearning for water which is not there. Simply because tabia ya nchi imekuwa tabia mbaya kwa mkulima. Bwana PS, you responded quickly. I told you send those experts who can understand the signs of times and who can read the impact of the devastation we have gotten, so that for the first time, people in Uasin Gishu, we might be part of people who receive food, the relief food. We don't know how to receive relief food. We are used to giving people and supporting others. Last year, part one, and 2023, we had a very serious drought, Your Excellency, in Kenya.
Na mimi nataka niwaambie, opposition is disjointed. Hii opposition ambayo iko is disjointed. Opposition alikuwa Raila bwana. Eh? Opposition alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa baba. Lakini kabla baba kutuacha, alisema barabara ni wapi? Ni wapi? Nyinyi mnafikiri baba sasa mlisikia kitu inaitwa Pentagon? Eh? Mlijua Pentagon? Mlijua? Eh? Sasa Pentagon, nani walikuwa kwa Pentagon? Hebu taja majina. Si ni Raila? Alafu Mudavadi, Raila, Mudavadi, Ruto, Balala na Nyaga. Si ndio hiyo? Alafu tukaleta Mama Ngilu wakati huo kushikilia kidogo balance. Lakini Pentagon ilikuwa wangapi? Haya, baba ametuacha, Nyaga ametuacha. Pentagon wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Nani yuko kwa kiti? Nani yuko kwa kiti? Si ni Pentagon? Ala, na Pentagon mwingine iko hapo reserve. Eh? Kwa hivyo sisi tunamshikilia kwa sababu tulikuwa na agenda. Tulikuwa na agenda wakati tulikuwa na Mheshimiwa Raila, tulikuwa na agenda. With 34 billion shillings and 10 counties, then that means roughly 3 billion Kenya shillings per county. Out of the counties that have been mentioned here. That is a lot of resource. Hizo ni pesa nyingi sana kwa hizi county. Kwa hivyo, it is important that we maintain good partnerships with our friends in the international arena and to also ensure that we use the resources prudently so that we can continue to benefit from what the international community can offer and what the taxpayers of Kenya are also providing through the budgetary process, accountability. And we want a petition-free victory.
Petition free. Kibaki was the last one to enter without a petition in 2002. 2007, vurugu. 2014 presidential election, wakati Uhuru alishinda, petition. 2017, petition. 2022, petition. Sasa tunasema 2027, no petition. And to achieve no petition, it means we must register and vote. Ladies and gentlemen, my vote will be for Ruto. Where will yours go? The government is there to work for the people of Kenya. The president is serving the people of Kenya. He'll continue to do so. He has done so before. And I want to assure you that he is going to lead us until 2032. This is a message that you should not even bother to get into your head. Democracy is our way of life. And Kenya will always have free and fair elections. What the president is doing is what was in every manifesto ya kisiasa. But nobody had the courage to take that gigantic step to make the difficult decisions. He did it. And for these programs to be properly entrenched to serve the people of Kenya, we must vote for continuity. We must vote for continuity. So that wale wanathubutu ati they can reverse, waingie pale when their time comes, wajue it is not possible to reverse. Mimi natembea na Mheshimiwa Rais sana kwa mambo ya foreign affairs. We are happy to have Kenya where it is. And we should thank God for it. Majirani wanachapana. Mataifa mengine yanachapana. Millions of children are out of school. No food, no jobs, no prospects, no light, no clean water. But here you have it. And you can speak freely. Unaweza chongoa governor, wanachongoa president kila siku, wanamrushia maneno, sisi tunarushiwa maneno. But people still move. Wanatembea. So we thank God for what we have. But let's not take it for granted as a citizen.
Kwa hivyo mimi nasimama hapa kuambia watu, I am here. Nimekuwa nikisaidia Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya foreign affairs, nitazidi kufanya hivyo. But I will also be more local. Tuvurugane na watu wa Mungu, sio kwenye baya, lakini kwa kutetea na kuonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi. Sasa kijana wa Sugoi hapa ni wivu bwana, nyinyi hamjui ni wivu, ni wivu, eh? Kijana wa Sugoi hapa anaenda kushika, wanasalamiana na Trump. Unafikiri watu wengine wanaona vizuri? Na mimi nilikuwa shahidi. Hata mimi nikamsalamia.
Sasa hawa jamaa ambao wanazunguka hapa ni wivu. Ukiona President William Ruto analeta marais 35 kwa hii Africa Forward Summit, 35 kuingia hapa. Hawa jamaa wakiona hiyo wanasema sasa tunang'oa huyu mtu namna gani? Wivu. Ni wivu. Mheshimiwa William Ruto si sauti ya Kenya pekee, amekuwa sauti ya Afrika. His voice has become an African voice. Ndio kwa sababu kutoka kwa bara la Afrika kwa mambo ya G7 alikuwa peke yake kama mtu wa kuwakilisha Afrika nzima. Hawa jamaa wakiona hivyo wanaona nini? Wivu. It is all about jealousy.
It may appear difficult for now, but ultimately tunataka hizo programs ziende, kwa sababu wengine wanasema, oh, tutakuja ku reverse programs za Mheshimiwa William Ruto. Sasa uta reverse gani? Ameandika walimu 100,000, unataka ku reverse wale? Uwang'oe? Utawapeleka wapi? Kuna vijana wetu community health workers over 100,000 tena wako mashinani. Unasema you want to reverse the president's policies. So unataka wale waende nyumbani? So which one do you want to reverse? Barabara inajengwa dual carriageway, inatoka Nairobi, ipite huku hii ya Mau na kuenda mpaka huko kwa border, so that uchumi wa Kenya upanuke. This is the main artery for the region. Wewe utakuja kung'oa hiyo lami ama utakuja kufanya nini? Anataka kutengeneza SGR itoke Mombasa iende Naivasha, iende Kisumu, iende Malaba, tufanye modernization ya the current meter gauge. Biashara ya Wakenya ipanuke. Wewe unasema you want to reverse. Which one do you want to reverse? Affordable housing zinajengwa, watu waende. They live in the houses. So utaenda kubomoa? Wewe wacha kutuambia you want to reverse. Tell us what you will do. Not what you are going to reverse and to destroy. Hii ni porojo.